Kwa nini Mwanamke Boresha Mazingira?
Mwanamke Boresha Mazingira kwa sababu sisi peji yetu ile ya Mwanamke Boresha Mazingira inahusiana na kutoa elimu ya mwanamke.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tunataka kwamba mtu akiingia tu kwenye peji ajue hii peji inahusiana na nini.
Alright. Na yule mwanamke sasa tumjadili alikuwa anaomba ushauri kwamba kila anapokutana na mwanaume wakifanya tendo mwanaume anakimbia. Unahisi ni nini tatizo? Wanawake wa hivyo pia wapo wengi wanahisi mikosi, lakini maybe there's more to that.
Kuna vitu ambavyo nilimshauri yeye private, lakini moja ya kitu pia ambacho nimemshauri, ambayo pia inawakuta wanawake wengi, kitu cha kupuuzia.
Mm. Mhm.
Kuna baadhi ya wanawake wanapuuzia vitu ambavyo wao wanavihisi ni vidogo vidogo.
Mm.
Kwa mfano, unaweza ukamkuta mdada amevaa yuko smart sana, yuko vizuri kabisa, lakini anapokwenda faragha na mtu wake, kuna vitu ambavyo vilikuwa havionekani wakati akiwa amevaa nguo.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa lakini baada ya nguo kutoka, kuna vitu ambavyo vinaonekana ambavyo yeye alivipuuzia.
Mm. Mm.
Kwa mfano, unamkuta mtu mwingine yuko vizuri, muonekano mzuri, lakini baada ya kutoa nguo, labda ana michirizi kila kona, ana weusi kila sehemu, lakini wakati yule mtu yes, na wengine wana harufu mbaya na vitu kama hivyo.
Mm. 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 Na wengine wanatoa harufu. Mm.
Lakini wakati yule mtu anamfuata alikuwa hajui ataenda kutana na vitu hivyo, na expectations zake pengine ni tofauti kabisa yani.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo inaweza ikamrudisha mtu nyuma. Kwa hiyo ukijiona una changamoto usipuuzie, it's the best umcheleweshe mtu kwenda naye faragha kwa ajili ya kushughulika na vitu hivyo.
Mm. Na ni shughuli ya muda mrefu kwa sababu nyingine ni medical issues. Kuta mtu ana tatizo la kiafya upande wa uke au na matatizo ya magonjwa sijui PID sijui vitu gani. So it's a problem. Kwa hiyo I think pia kama unavyosema tusiwe tunashukulia poa matatizo madogo madogo na kuyafanyia kazi ni kitu muhimu sana.
Na ni bora matatizo hayo ya kukute ukiwa tayari upo kwenye mahusiano na mtu, mtu ataelewa, kuliko mimi naanza mahusiano na wewe, tunakwenda faragha na kukuta unatoa harufu mbaya, unafikiri nitarudi kesho?
Mm. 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 Hapana.
Lakini tukiwa tayari tuko kwenye mahusiano, hiyo tabia imekuja, hilo tatizo limekuja tukiwa ndani ya mahusiano, maana yake mimi nitaelewa ni tatizo limekuja.
Chapa ilale hiyo. Mm. Mm. Kweli.
Lakini mimi naanza na wewe tu nakuta una vitu ambavyo sivyo, nitageuza tu njia.
Kabisa. La mwisho, vipipi vile ni kweli vinakupa mwanamke hamu ya kufanya kitendo?
Yes, ni kweli, ni kweli. Ni kweli kupitia wengi sana, mimi nimejaribu kufanya tafiti kwa wengi sana, ni kweli, na ndio maana hata mimi nimeamua kuviweka ndani ya package yangu.
Mm. Mm. Vile vipipi vina nini ndani yake?
Ile ni sukari, kwa kiwango kikubwa ni sukari.
Kwa sukari inaweza kumpa hamu mwanamke kufanya tendo.
Na ndio maana kwenye namna yake ya matumizi huwa wanasema uchanganye na tangawizi, kwa sababu tangawizi kama tangawizi inahamasisha tendo.
Mm. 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 Kweli?
Yes.
Nina upo huko au umekaa tu?
Moja ya faida ya tangawizi ni kuhamasisha tendo pia.
Tangawizi. Kweli?
Yes.
Kwa tangawizi ni tiba ya vitu vingi.
Chai ya tangawizi tu ukinywa kwa sehemu yake inahamasisha tendo pia.
Kweli?
Yes.
I've never thought of it.
Ndio nakupa hiyo, chukua.
Chai ya tangawizi ukiinywa inahamasisha tendo.
Tangawizi kama tangawizi.
Mm.
Lakini maana yake tukisema chai, maana yake tayari kuna uvuguvugu, kuna maji ya moto.
Mm. Mm.
Tumesema vya moto ukivinywa mwili unapata joto. Ukipata joto unahamasika. Karibu sana.
Eh.
Lovey dovey.